Kama kawaida yetu leo nakuletea pia somo jingine kabisa, somo linalohusiana na the family of chords. Kama nilivyotangulia kuambia, kodi ambazo nakufundisha zina uhusiano, yaani kodi moja na ina uhusiano na kodi nyingine. Na leo katika kipindi hiki napenda kufundisha kodi ambazo zina uhusiano ambazo zipo katika ufunguo A. Ufunguo A. Kodi ambazo zina uhusiano na zinachezewa kwenye ufunguo A ni pamoja na A ya kwanza ambayo inashikwa hivi. Hiyo ni A. Na kodi ya pili nayo yenye uhusiano na hiyo kodi ya A lakini ipo kwenye ufunguo A ni kodi D. Na ya tatu ni E7. Kwa hiyo kodi A, D na E7 ni kodi ambazo zina uhusiano kwamba unaweza ukaziungaunga kwa namna yote ile ukatoa wimbo na ukaeleweka. Labda nikwambie kitu kimoja ambacho labda utakuwa hujaelewa vizuri au ambacho umepata utata kidogo. Namna gani unashika kodi A? Kodi A ni kanuni ile ile. Ni ukitaka kushika kodi A unachukua vidole vyako hivyo vitatu. 1, 2, 3. Alafu unavigusisha wapi? Kwenye string ya 4, ya tatu na ya pili kwenye fret ya pili. Hiyo ni A. D unaishikaje? D unaishika, unachukua kidole chako cha kwanza cha shahada unashika string ya tatu, na kidole cha kati unashika string ya kwanza, na kidole cha hiki cha pete unashika kwenye string ya pili. Lakini sasa cha kidole cha shahada na cha kati vinagusa kwenye fret ya pili, na kidole cha pete kinashika kwenye fret ya tatu, ili ukipiga ufunguo D ulie hivi au kodi D ilie hivi. Na namna ya kushika E7. E7 yenyewe unashika kama E ya kawaida, nikiwa namaanisha kwamba una kidole chako cha shahada unakiweka katika string ya tatu fret ya kwanza, kidole chako cha kati unakiweka kwenye string ya tano fret ya pili, kidole chako cha pete unakiweka kwenye string ya nne fret ya pili, na kidole chako hiki kidogo kabisa unakiweka kwenye string ya pili fret ya tatu, ili ukipiga mziki utoke hivi. Hiyo ni E7. Kwa hiyo utapiga talalan talata ta ta la la li la ta ta le la ta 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 la ta la ta le an ta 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 le la ta. Kwa hiyo ndo hizo ni kodi tatu ambazo katika ufunguo wa A. Maanake ukitaka kutunga wimbo wote ule kwa kutumia ufunguo wa A, kodi zako tatu lazima zikusaidie. Ya kwanza ni A, ya pili ni D, ya tatu ni E7. E. Nashukuru sana, tukutane kwenye kipindi kingine.